Hii ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi ya Doa la Ndoa iliyoandikwa na mtunzi Sam Darfur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo sasa Bwana Fadhili alikuwa ameshazungumza na mke wake na kumaliza ile tofauti ndogo iliyotokea mara baada ya kumuignore Mnashange, wakati Rauhia alikuwa anahitaji Mnashange asikilizwe kwa sababu hakuna binadamu mwenye makosa, na wanapofanya kosa na kuadhibiwa ndipo wanapojifunza. Na sasa alikuwa ameitwa pale sebuleni Rauhia, na Fadhili alikuwa amesharudi tayari pale sebuleni. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Kwa hatua za taratibu, Fadhili sasa alitembea mpaka sebuleni na kumkuta mama yake ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kutazama series ya Kashfa ambayo hii ilikuwa inarushwa katika kituo kimoja cha TV. Mama, utaua macho yako, shauri yako, alizungumza vile Fadhili kama kumpatia onyo Bichande ambaye huyu aliendelea tu kutazama TV muda wote. Kwa hivyo sasa umeona na faidi kwa kuwa wewe umeondoka eh? Haya basi njoo uzime ndo riziki. Bichande naye sasa karudisha dongo kwa Fadhili ambaye huyu alikuwa anakaa kwenye sofa. Kasemaje wa mwenzako kwanza? Aliuliza vile Bichande. Kasema kwamba nakuja. Afu ni huyo hapa nakuja. Alizungumza vile Fadhili na huku alikuwa anamuonyesha Rauhia ambaye huyo alikuwa amesimama mlangoni mwa chumbani na kisha naye alipiga hatua mpaka sebuleni. Alisogea sebuleni ambako alikuwa amekaa mume wake Fadhili na kisha alikaa na huku alikuwa anamsalimia Bichande ambaye huyu aliitikia kwa bashasha na huku alikuwa anaweka tabasamu mzito katika uso wake kabla ya kuuliza, na leo mbona tofauti hivyo mama? Aliuliza pale Bichande kwa sauti ya upole iliyokuwa imejaa udadisi hivi. Hapana mama, nilikuwa najisikia kuumwa kidogo na hata sikuwa najisikia vizuri. Wakati natoka hospitali nikameza vile vidonge ambavyo vinaongeza damu. Naona sasa hivi kidogo niko sawa sawa. Rauhia alizungumza vile na huku alijua wazi kabisa kwamba alikuwa anaongea uongo, lakini hakutaka kumfanya Bichande afahamu matatizo ya ndoa yao, hasa pale ambapo alikuwa amekwaruzana. Mama, kweli mbona Fadhili ananiambia kwamba hata hujisikii vibaya? Aliuliza pale tena Bichande, na huku alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa anataka kuchimbua nini sababu ya Rauhia kununa kwa siku ile. Hapana mama, ni labda sikumwambia tu, maana hata yeye sikutaka kumwambia kama najisikia vibaya. Si unajua tena mambo ya ujauzito haya, alizungumza pale Rauhia na kisha alitabasamu. Kauli yake ilifanya Bichande akubaliana naye. Hakutaka kuendeleza tu tena mada ile ambayo alijua kabisa kwamba ilikuwa imekwisha. Alimtazama Fadhili ambaye aliweka tabasamu katika uso wake na kisha alizungumza. Alisita kidogo Bichande mara baada ya kusikia sauti ya geti ilikuwa inagongwa kwa nje na kisha aliendelea. Naona unafurahia kuwa baba sasa hivi eh? Acha tu mama, tabasamu kama lote yani. Alafu kuna mtu kama anagonga mke wangu hata sijui ni nani, ngoja nikamfungulie. Alizungumza pale bwana Fadhili na huku alikuwa anaanza kunyanyuka. Jamani baby, hata usijipatie shida, wewe ni baba sasa hivi. Niache niende tu mimi, ama una wasiwasi? Naomba tu niende maana ni sehemu ya mazoezi. Alizungumza pale Rauhia ambaye alimzuia Fadhili na kisha aliamka yeye, na kilichofanyika ni kama Rauhia alikuwa amejua mtu ambaye alikuwa anagonga mlango alikuwa ni Mnashange ambaye huyu alikuwa amesimama nje ya geti na kwa moyo wake alikuwa na mdunda kwa wasiwasi, huenda angefukuzwa mahali pale kama mbwa. Akiwa katika dimbwi la mawazo, mara ghafla masikio yake alisikia mlango ulikuwa unafunguliwa. Mnashange akiwa na mtoto wake mgongoni alimwangalia Rauhia kwa jicho la huruma kweli kweli. Ingawa walikuwa kwenye rika sawa, lakini hakuona aibu kujishusha. Alimwamkia Rauhia ambaye huyu alikuwa amesimama katika mlango wa geti. Ingawa Mnashange hakuzungumza shida yake, lakini Rauhia alikuwa amekwisha kufahamu. Kwa vile alikuwa anahitaji kumuuliza tu ili kupata uthibitisho kama ni kweli kile ambacho alikuwa anakiwaza ndicho kitakacho kuwa katika kichwa cha mwanamke huyu ambaye alikuwa amesimama mbele yake pia. Samahani, mimi naitwa Mnashange, naweza kuzungumza na Fadhili? Alizungumza pale Mnashange na huku alikuwa anajaribu kumweka mtoto wake vizuri. Una shida naye kubwa sana ama nimuite tu aje hapa hapa? Aliuliza pale Mnashange. Hapana, hata usimuite kama utojali, naomba niingie ndani. Nadhani nikizungumza naye nikiwa nimekaa itakuwa ni vizuri sana.
Sawa basi, hakuna shida, karibu tu, alizungumza vile Rauhia na kisha alimpisha Mnashange aingie mpaka ndani. Mnashange alifanikiwa kukanyaga katika ardhi ambayo miezi zaidi ya 4 iliyopita alifanya unyama wa kumchoma mmiliki wa nyumba ile kisu cha mgongoni kidogo afe. Leo hii anakwenda tena kwa ajili ya kuomba msaada kwa mtu ambaye alikuwa anahisi kwamba alikuwa amemkosea kwa kiasi kikubwa. Akiwa nyuma ya Rauhia ambaye huyu alikuwa mbele yake, alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali juu ya maswali tu. Sijui atapata kunielewa kweli. Hata sijui nianzie wapi kueleza shida zangu jamani. Mungu naomba nisaidie mimi. Nisaidie Mungu wangu. Sijui nikimwambia kweli atanielewa ama nimdanganye tu. Alikuwa anaendelea kujiuliza vile Mnashange bila hata kupata majibu. Hatimaye sasa mguu wake wa kulia ulikanyaga sebuleni na kisha ulifuatia mguu wake wa kushoto. Macho yake yalikuwa makini kweli kweli kuangalia eneo zima la sebule. Alimuona Fadhili alikuwa amekaa kwenye sofa upande wa kulia na huko macho yake alikuwa anaangalia TV. Naye mara baada ya kusikia mlango alikuwa amefunguliwa sasa na watu walikuwa wameingia ndani, alibadilisha uelekeo wa macho yake na kisha kuangalia watu wale. Alimuona mwanamke ambaye alimfanya hadi abadilishe mwonekano wake kutokea kwenye tabasamu ambalo alikuwa ameliandaa kwa ajili ya mke wake hadi kwenye hasira ambayo ilikuja tu ghafla mara baada ya kumuona mwanamke yule. Macho ya Mnashange alitua upande mwingine wa sebule ile, yalimuona Sandi ambaye huyu alikuwa amekaa naye anaangalia TV tu. Hakubahatika kumuona Bishande kwa haraka ambaye huyu kwa muda ule alikuwa ameenda kulala kutokana na uchovu wa siku nzima ambao walikuwa nao. Na sasa aliangalia juu na kisha akajisemea, asante Mungu kama Bishande hayupo. Akarudisha macho kwa Rauhia ambaye huyu alisogea pembeni kidogo akiwa anafanya kama anampisha hivi na kisha alizungumza, karibu sana dada, unaweza kukaa hapo tu. Alinyosha kwenye sofa ambalo halikuwa na mtu na kisha naye alisogea mpaka kwenye sofa ambapo alikuwa amekaa mume wake. Sio Sande wala Fadhili ambao hawakushanga uwepo wa Mnashange pamoja na mtoto wake. Kwa kuwa Sande alikuwa hamjui kabisa Mnashange, alibaki ametoa macho tu na huku alikuwa anasubiria utambulisho, naye pia alizungumza, karibu sana dada, jisikie huko nyumbani. Maneno hayo yalianza kumfariji Mnashange, lakini alipomwangalia Fadhili alihisi bado hayupo katika sehemu salama kabisa, ingawa mke wake pamoja na wafanyakazi wao walikuwa wamemkaribisha vizuri kabisa. Kimya kilitawala kwa muda hadi pale ambapo Rauhia aliamua sasa kukifukuza kimya kile kwa kuanza kumtambulisha mume wake kwa Mnashange kana kwamba alikuwa hamjui vile. Mume wangu huyu hapa ndio mgeni mwenyewe na amesema kwamba na shida na wewe, sijui niwapishe muweze kuzungumza. Alizungumza vile Rauhia na huku alikuwa anamtazama Fadhili na kisha akarudisha macho yake kwa Mnashange ambaye huyu alikuwa anadosa dosa tu vidole vyake na huku moyo wake ulikuwa unadunda mno. Ina kumbe ni huyu? Mbona huyu sio mgeni? Maana hapa nadhani anapajua vizuri kabisa. Inawezi. Karibu sana Mnashange na hongera sana kwa kupata mtoto kwanza. Fadhili alizungumza vile na huku alikuwa anamwangalia Mnashange. Ukaribisho wa Fadhili kwa Mnashange ulimfanya mpaka ashangae kwanza. Hakuamini kabisa kama ni yule ambaye alimwacha hospitali njia panda kwa kumkimbia bila hata kumpatia taarifa yoyote ile. Alitoa macho na huku alikuwa anatetemeka na kuzungumza. Asante sana. Jisikie huko kama upo kwako tu na hata usipate shida na wala usiwe na wasiwasi, sawa mpendwa? Fadhili ni huyu hapo, ngoja mimi niwaache basi. Sandi, twende kwanza jikoni tukaandae chakula cha kesho, tuwapatie uhuru wa kuzungumza na mume wangu. Fanya kama ambavyo nilikuwa nimekuambia na tulikubaliana hadi anafika kwako juu amekosa kila kitu, sawa mume wangu? Rauhia alizungumza vile. Moyo wa kuku jike ndio ambao walikuwa wametunikiwa Rauhia katika huu ulimwengu. Licha kusimuliwa mambo mengi ambayo yalifanywa na Mnashange kwa mume wake Fadhili, lakini kwake Rauhia hakuwa na sababu ya kumfanya mtu akose msaada pale ambapo alikuwa anahitaji. Rauhia hakuwa ni mwanamke bora, bali alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na moyo wa kitofauti kabisa. Mioyo kama hii ya Rauhia wanayo watu wa Njombe kule kwake na Felix Mwenda. Kumjua kwake Mwenyezi Mungu kulimjengea na kuwa bora kiimani. Kwake hakuchukulia kosa kama ni kosa la kumbeza mtu, bali alikuwa anachukulia kosa kama sehemu ya kujifunza, na ndio maana hata Sandi ambapo alikuwa anakosea, basi alikuwa anamfundisha kwa kupitia lile kosa ambalo amekosea, na wala hakuwa anadiliki kumchukia ama kumpatia adhabu kwa kosa ambalo alikuwa amekosea na kumwona mjinga. Kwa ufupi, unaweza kusema kwamba alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanahitajika na kila mwanaume katika ulimwengu.
Waliondoka mahali pale Rauhia pamoja na Santi, na walikuwa na Mwasha Fadhili akiwa na Mnashangi, ambao hawa waliendelea kuzungumza tu taratibu. Katika barabara ya Zambia Road alionekana Jafet, na huku alikuwa anataka kuvuka barabara. Alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa na haraka hivi. Alifanikiwa kuvuka na kisha kujitokeza upande wa pili wa barabara. Upande ule ambao alikuwa amevukia kulikuwa na muuza chips ambaye huyu alikuwa anaendelea kufunga chips kwa wateja mbalimbali. Naye bwana Jafet alipofika pale alijifanya kama mtu mwenye haraka hivi kusudi aweze kupata huduma kwa haraka zaidi. Wewe mwamba, isikiliza basi, nifungie mbili hapo zote ya au sio? Alizungumza pale bwana Jafet, na huku alikuwa na tabasamu. Sawa mzee, basi subiri kama dakika 10 hivi kila kitu kitakuwa sawa. So tuweke nini na nini? Muuza chips alizungumza pale na huku alikuwa anamwangalia Jafet. Weka kila kitu alafu weka na mishikaki ndani alafu sikia. Wapi nitapata energy hivi? Aliuliza pale bwana Jafet. Energy baridi hiyo sijali kabisa, ingia hapo kwa mangi wa jamaa, sijui Mpare sijui Mkuria, lakini ni mtu wa kaskazini, lakini hapa kwenye kuona huyo Mmanyema huyo ameishiwa hapo. Muuza chips alizungumza pale na huku alikuwa anamuongoza Jafeti njia ya kuingilia. Jafeti alianza safari ya kuelekea mahali ambapo alikuwa ameelekezwa. Alipofika aliagiza vitu ambavyo alikuwa anavihitaji kama vile energy pamoja na mambo mengine mengi tu, na kisha huyu akarudi tena. Mara baada ya kurudi alikuta muuza chips alikuwa amefanya kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji kiwepo kwenye msusi wake. Alimpatia pesa na kisha kuondoka mahali pale. Jafeti, Jafeti. Mara Jafeti alianza kusikia sauti ya mwanamke kutoka nyuma yake kabla hata hajavuka barabara, na sasa alijiweka makini kusudi apate kumtazama huyo mwanamke ambaye alikuwa anamuita. Samahani Jafeti, nilikuwa naomba tuzungumze kidogo. Hakuwa mwingine ambaye alikuwa amezungumza maneno hayo zaidi ya Mariam tu, ambaye huyu alikuwa anatoka sehemu ambayo wanauza chips pia aina tofauti na pale ambapo yeye alikuwa amenunua. Huyu nani Mariam? Za siku bwana Mariam, naona tunapishana tu kazini, wewe ukiingia mimi natoka. Alizungumza pale Jafet, na huku alikuwa anaficha ukweli kwamba alikuwa ameacha kazi katika kituo hicho, jambo ambalo Mariam alikuwa analijua vizuri tu muda mrefu. Usijali bwana Arafu, unapenda sana masiara wakati kazi umeacha, alafu leo unaniambia kwamba tunapishana. Lakini naomba nisikilize, nilikuwa na shida na 3,000 tu nipate kula, maana hela yangu ameniibia pale. Hata sijui nani ameniibia na kuomba, lakini Jafet. Alizungumza pale Mariamu na huku alikuwa anamwambia Jafet kwamba alikuwa ameibiwa pesa ambayo hii alipaswa kununua chakula chake. Muda mfupi nyuma, wakati Mariamu amejipanga sehemu ya kununua chipsi, alikuwa amedodosha pesa wala hakuwa ameibiwa. Baada ya hela yake kudodoka, kuna kijana alikuja na kisha kuiokota na kisha huyu aliondoka zake. Ilikuwa ni shilingi 10,000 na yule kijana aliamini kabisa kwamba alikuwa amepata maisha kwa muda ule. Da. Pole sana Mariamu aisee, yani hapa nilikuwa na 20,000 tu na nimebakiwa na shilingi 10,000. Kesho itanisaidia, samani sana. Nina haraka, acha niwahi zangu maana sina pesa nyingine hapa zaidi ya hiyo tu 10,000 ya kesho. Jafeti alizungumza vile na huku alikuwa anaanza kuvuka barabara. Jafeti, basi hata kunikopesha sawa, fanya hivyo basi, naomba nikopeshe, niko tayari. Mariamu aliamua kujishusha mbele ya Jafeti, lakini Jafeti hata kuonyesha kabisa ushirikiano. Elewa basi ninachokwambia, nani amekwambia pesa yako yote umpatie kile makatibio hospitali? Ushamba huo, mgoja mimi nimwaite miwango nyumbani. Alizungumza pale Jafeti na kisha huyu alianza kuvuka barabara bila kuangalia upande wa kushoto wala kulia. Ghafla akastukia alikuwa anatupwa katika mfereji mara baada ya kugongwa na gari ambalo hili lilikuwa mwendo kasi. Dereva hakutaka kabisa hata kusimama kusudi ajaze raia na maisha yake yawe rehani. Aliamua kuendesha gari kwa kasi ya ajabu mara mbili ya vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Nakufa jamani. Msasa, alikuwa anazungumza pale bwana Jafeti ambaye huyu alitokwa na damu katika kila sehemu ya kiungo cha mwili wake. Alikuwa amepasuka sehemu ya kichwa chake pamoja na mguu wake wa kulia pia ulikuwa umevunjika mguu, hata mkono wake wa kushoto pia ulikuwa umevunjika. Dada, njoo mpe msaada, si ulikuwa unazungumza naye hapa sasa hivi hapa jamani? Alizungumza pale kaka mmoja ambaye huyu alisimama karibu na sehemu ambayo alikuwepo Jafeti. Kitendo cha kunyimwa pesa na huku alikuwa anatajua kwamba eti pesa alikuwa nayo, halafu alikuwa amempatia kilema aende naye hospitali, kilimuuma sana Mariam kusema kweli, ambaye huyu alishika kichwa chake kutokana na kushuhudia ajali ile. Alikumbuka neno la Jafeti kuhusu kumkejeli Feti kwamba ni kilema. Alijawa na chuki katika moyo wake Mariam, lakini mwisho wa siku hakuwa na sababu ya kuwa mkatili kwa mwanadamu mwenzake.
Alimsogelea na kisha kushika simu yake na kisha alimpeleka hospitali. Pesa ipo lakini sina hakika kama itakutosha. Na hapo nikwambia tu kwamba mshukuru sana mke wangu, yeye ndiye aliyokuombea msamaha kwangu. Lakini mimi sikutaka kabisa nije nikusaidia tena. Na kama ikitokea shida yoyote, nenda kwa familia ya mume wako na sio kwangu. Au huko kwenu ndio uende, mimi sio mtu wa msaada kabisa. Alizungumza vile Fadhili na huku alikuwa anaanza kunyanyuka hivi. Asante sana Fadhili. Nimekusikia tena nimekuelewa na Mungu akutunze sana baba. Alizungumza vile Mwanashange na huku alikuwa anaanza kumnyonyesha mtoto wake ambaye huyu alikuwa anaanza kulia. Fadhili alitoka mahali pale ili kusudi kwenda chumbani kwake ambako ndiko alikuwa anahifadhi pesa zake na nyingine ambazo alikuwa ameziweka benki pia. Upande wa jikoni mapishi alikuwa anaendelea tu na huku stories hapa na pale zilikuwa zikauke katika midomo ya ndugu wale, yani Rauhia pamoja na Santi ambao hao walikuwa wanapika. Ndugu yangu, kama ikitokea mtu anahitaji msaada basi msaidie tu, haijalishi amekukosea kiasi gani. Rauhia alizungumza vile na huku alikuwa anapeta mchele ambao huo ulikuwa katika ungo. Ndio dada, alafu kwani mgeni amekula maana mtoto wake nasikia analia? Santi aliyokuwa anapika mboga aliuliza vile. Alafu mmenikumbusha mdogo wangu, kawaida wageni hawaulizwi kama wamekula ama la. Hebu nimpelekee chakula ise. Rauhia alizungumza pale kisha alisogea katika vyombo ambavyo vilikuwa kwenye kabati pale jikoni. Alichagua sahani nzuri akarudi na kisha kupakua wali. Sauti ya mtoto kutoka sebuleni ilikuwa inasikika. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa analia, hali ambayo ilimfanya Rauhia awaishi chakula. Alifika hadi sebuleni na kumkuta Mnashange alikuwa amekaa mwenyewe tu. Samahani dada, kama umekula tusamee, kula na ishi hapa pia. Alizungumza pale Rauhia na huku alikuwa anaweka chakula katika meza. Moyoni Mnashange alijiongelea kwamba kweli alikuwa na njaa, hana budi kushukuru tu kwa ukarimu ambao alikuwa ameonyeshwa, licha kuhofia kwamba sijewekewa sumu kwenye chakula kile. Asante sana dada, alizungumza pale Mnashange kisha akakisogezea chakula karibu yake. Vipi mume wangu naye ameenda wapi? Rauhia aliuliza vile. Ameenda chumbani, alijibu vile Mnashange na huku alikuwa anaanza kula chakula kile. Bado mtoto alikuwa anaendelea tu kulia pale sebuleni. Hali hiyo sasa ikafanya Bichande aamke kule kitandani ili kusudi aende akamtazame nani ambaye alikuwa analia sebuleni muda wote. Alipofika akiwa amesimama katika korido, macho yake alimuona mwanamke ambaye huyu aliwahi kumuita mchawi. Zilimpanda hasira bila hata salamu, akauliza pale pale, we nguruwe mweusi usiyekuwa na shepu, umefuata kitu gani nyumbani kwangu hapa? Masikio ya Mnashange pamoja na Rauhia alisikia vizuri kauli ile. Ilibidi sasa kila mmoja aanze kumtazama Bichande ambaye huyo alikuwa ameonyesha kwamba alikuwa na hasira kweli kweli. Bichande aliendelea tu kuuliza swali juu ya swali na huku alikuwa anamwangalia Mnashange ambaye huyu alikuwa anatetemeka kwa uoga ambao alikuwa nao. Alijuta ni kwa nini alikuwa katika eneo lile muda ule. Alimwangalia Bichande ambaye huyu aliendelea tu kuporomosha maneno. Na kuuliza, we mbwa, umefuata kitu gani hapa? Ukajua dunia shida zimeisha, si ndio manake? Yaani unamchoma mwanangu na kisu ukutegemea kabisa kama angekuja kuwa msaada kwako mbeleni, si ndio manake? Mpumbavu mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza pale Bichande kwa jazba kweli kweli. Rauhia alijigeuza kuwa ngao ya maswali yote ambayo haya alikuwa anaulizwa Mnashange. Yeye aliamua kuanza kujibu moja baada ya jingine. Mama, kwa nini maneno hayo yote unayamaliza mama yangu? Msamehe tu huyu mja, amekosa na amekuja hapa, ni shida ndizo zimemfundisha kwamba kuna kukosea. Msamehe tu. Kwa maneno haya sasa machache alihisi huenda alikuwa amempoza Bichande ambaye huyu ndio kwanza alikuwa anazidisha kasi ya maneno, na tena safari alikuwa anazungumza maneno ambayo hata Rauhia hakuwa anayajua kabisa. Kuna watu wa kusamehe kabisa Rauhia, lakini sio kwa huyu hapa. Siwezi kabisa kumsamehe na sitakuja kuweza hata siku moja. Huyu ni mbwa tena shetani kabisa huyu. We binti, unakumbuka kama ulinipa chakula katika bakuli la chooni na nikakuuliza ukaniambia kwamba vyombo vyote vipya na ushauri wangu huwezi kuniruhusu nianze kutumia vyombo visije vikavunjika, unakumbuka wewe? Bichande alimkumbusha vizuri kabisa Mnashange tukio la miaka miwili iliyopita. Sura ya Mnashange ilikuwa ni ndogo. Moyo wake ulianza kumsuta mwenyewe kuendelea kukaa mahali pale. Aliona kwamba alikuwa anazidi kuumia, ingawa alikuwa pale kwa ajili ya kupata msaada ndio, lakini hakuona kabisa kama ilikuwa ni sehemu sahihi yeye kupata msaada. Naomba nisamehe sana Bichande, nimekosa ndio, nisamehe. Ni sehemu ya mwanao tu, lakini alizungumza vile Mnashange na huku alikuwa anamwangalia mtoto wake.
na mkononi alikuwa ameshika kijiko ambacho kilikuwa kina wali. Halafu mkampatia na chakula mchawi mkubwa huyo. Hivi nyinyi mmerogwa ama? Nani aliyewaloga we Fadhili? Fadhili, acha ujinga, hebu njoo kwanza hapa. Alikuwa anaita vile Bichande kwa sauti kubwa. Fadhili ambaye alikuwa chumbani kwake alifanikiwa kubeba milioni 2 mkononi na kisha alitoka nje, lakini alishangaa kukuta mahali pale hali ilikuwa imebadilika. Bichande hakutaka kabisa kusikia wala kuambiwa lolote ile kuhusu kumsaidia Mnashange. Wewe ndio ambaye umemkaribisha huyu shetani humu ndani, si ndio manake? Aliuliza vile Bichande kwa jazba kweli kweli. Mama, huyu sio shetani. Unajua mimi nimekutana naye leo hospitali, sijui alikuwa na shida gani, muda ule sikumsikiliza. Lakini mke wangu ndio aliniambia kwamba nijirudi na nimrudie Mungu. Ni kweli kabisa Mnashange ana shida mama. Kwa hivyo mimi nimeona nimsaidie tu kwa sababu wote ni binadamu. Alizungumza vile Fadhili na huku alikuwa anamsogelea Mnashange ambaye huyu alikuwa ameanza kunyanyuka. Kwa hivyo sasa wewe ndio nani labda? Wewe ndio umekuwa mtu wa misaada, umekuwa serikali ama? Hata hiyo serikali huwa inaishiwa pesa za misaada, sembuse wewe. We ng'ombe we, hebu rudisha hizo pesa, sijui manini hayo umeshika mkononi. Alizungumza vile Bichande kwa jazba mno. Lakini Rauhia alikuwa anahitaji kuzungumza, lakini alitulizwa na Bichande pale pale. Kelele na wewe. Pumbavu wewe, bo. Unataka kuzungumza jambo gani hapa? Unamjua huyo binti vizuri kuliko hata mimi ambaye nimemfunza maisha mimi? Mimi ndio nimemtoa huko Msimbati kijijini, alikuwa hajui hata kuvuka barabara huyo. Nimemfundisha kila kitu hapa mjini. Alafu sasa maisha alipoyapatia ananiita mimi mchawi. Isitoshe alikuwa anataka kumua kabisa mwanangu kisa mtu huyu ambaye yuko hospitali. Unamfahamu huyu, si ndio manake? Unamjua huyu alimchoma kisu mume wako kidogo afe. Angekufa wewe ungeonana naye huyu. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bichande. Maneno ya Bichande alimfanya kila mmoja awe kimya mahali pale. Hakuna ambaye alithubutu kuzungumza neno, sio Rauhia wala mume wake Fadhili ambaye huyu alikuwa kimya tu. Na huku alikuwa anamsikiliza tu mamake ambaye huyu hakuacha kuzungumza. Hebu nisikilize vizuri wewe na usinishangae sawa? Maana nikikuita kwa Kimakonde utakuja nielewa vizuri, bora kwa Kiswahili kabisa. Kama jina lako Mnashange na kwambia kwamba usinishangae, basi usinishangae kweli kweli. Na sisi kwa maadui, huu adui ni wewe mwenyewe ndio ulikuwa umeutengeneza. Tulikuwa ni wema kabisa kwako, lakini ulishindwa kututunza tuzidi kuwa wema. Badala yake ulitufanya tuwe miongoni mwa watu ambao sio wazuri kabisa, na tumekuwa kama ulivyotaka tuwe. Tafadhali sana, narudia tena kwa kauli nzuri, tafadhali naomba uondoke kabisa hapa. Ondoka kabisa. Alizungumza pale Bichande na huku alikuwa anamtazama Mnashange ambaye huyu alikuwa ameelewa kwa machozi. Mdomo wake ulikuwa unatetemeka na huku alikuwa anatamani kuzungumza, lakini alishindwa kabisa. Hakujua kabisa anaanzia wapi kusudi apate kumwelewesha Bichande kuhusu shida ambayo alikuwa nayo. Aliamua kumwangalia tu Fadhili ambaye huyu alikuwa amesimama na huku sura yake ilikuwa imejengwa na huruma iliyokuwa inatoka moyoni kabisa. Na kisha alimwangalia mke wake Rauhia ambaye kwake maneno hayo alikuwa anamchoma kana kwamba yeye ndio alikuwa anaambiwa yale maneno. Akajikuta akiwa anaishiwa nguvu kabisa. Fadhili, nakiri kabisa kwamba nilikukosea ndio, lakini nakiri pia nilimkosea sana Bichande, tena nilimkosea sana, na makosa yangu yanazidi kuniumiza mwenyewe na kuniliza hata pale ambapo ulishindwa kusimama maeneo ya hospitali. Kiukweli najua na mkosefu katika hii dunia, na huenda hii mimba ya huyu mtoto ndio imesababisha yote, au ujinga wangu wa kuchepuka na kuingia katika penzi la Onesimo ndio napata stahiki kama hii leo hii. Na kujua vizuri kabisa Fadhili, kwa maana nimeishi nawe kwa muda mrefu kuliko hata ambavyo umeishi na huyu mke wako sasa hivi. Lakini sawa, yote ni mipango ya Mungu tu. Sikuwa na stahili kupata msaada hapa, sikuwa na msaada wowote ule, na ndio maana nikaja kwako hapa. Lakini na imani kwamba sio tu kukosa msaada, lakini pia Mungu alitaka kunionyesha kitu ndani yangu kupitia wewe, na ndio maana amenileta hapa. Nashukuru sana, nimejifunza mengi na naendelea kujifunza pia. Nashukuru sana kwa msaada wako. Hiyo pesa baki nayo tu. Naona mama yako hataki kabisa unipatie msaada, niende kunusuru maisha ya Onesimo. Nashukuru sana binti, sijajua jina lako, lakini moyo wako wa ukarimu na kushukuru pia. Mnashange aliyekuwa anazungumza hivi na huku alikuwa amelowa machozi. Alikuwa anazungumza na huku mdomo wake ulikuwa umechafuka kwa machozi na makamasi ambayo haya alikuwa naye rambaramba muda mwingine.
Lakini kabla hajamaliza kauli yake, Bichande akadakia pale pale. Bwana, hebu usitutilie uchawi wako hapa. Kama unaondoka wewe toka bwana, sio unalialia tu kama kuna msiba hapa. Mbona vilio vyetu sikio unataka kumua Fadhili huku vijali? Heshimu na wewe na kuheshimu. Hebu toka hapa, alizungumza pale Bichande. Mama, mbona nakuwa hivyo lakini? Fadhili alimuuliza vile mama yake kwa jazba kidogo. Na umeanza kunibadilisha kibezi mamako, si ndio? Umeanza si ndio kunibadilisha ukali? Sikuwa na kuchoma kisu, najua nani alikutoa hapa mpaka hospitali. Bichande alimgeukia Fadhili na huku alikuwa anaongea kwa jaziba. Lakini mama, mbona sio vizuri kama mtu amekiri kwamba ni kweli amekosea, kwa nini unamfanyia kama hivyo? Rauhia alizungumza vile na huku alikuwa anajaribu kufuta machozi ambayo yalikuwa yanamdondoka. Hakuna kitu, Bichande alizungumza vile. Lakini kabla hajamaliza, Rauhia alikuja juu kwa jaziba pia alizungumza. Fadhili, tangu nimekuwa na ukanioa, nimekulia katika mazingira ya dini mimi. Sijawahi kuhukumu mtu duniani bali huwa namwachia Mwenyezi Mungu. Nasema hivi, kama utashindwa kumpatia huyo pesa, mimi naondoka hapa na usinitafute tena. Maneno haya ya Rauhia yalisimamisha masikio ya Fadhili ambaye huyo alikuwa ameshika kiasi cha pesa kilichopo katika bahasha mkononi mwake. Alimwangalia mke wake, alihisi kama kuna kitu ambacho alikuwa amepatwa hivi. Alishindwa kabisa kuamua na upi upande asimame, kati ya upande wa mke wake ama kwa mama yake. Binti, hapana, usifanye hivyo. Na kwamba uheshimu ndoa yako na tena mheshimu mumeo pia. Mimi sistahili kabisa kupata msaada. Kile ambacho nastahili mimi ni adhabu, sina jinsi. Mnashanga naye sasa alimpoza Rauhia na kusisitiza kutokusaidiwa kwake kulikuwa ni sehemu ya makosa yake mwenyewe ambayo alikuwa ameyafanya. Hata kama dada, lakini hakuna mkamilifu katika hii dunia. Hakuna mkamilifu. Madam tunapumua na kuzungumza kwetu sisi ni watu wa kujifunza tu. Adui wa jana anaweza kuwa rafiki wa kesho na anaweza tena kuwa adui. Nasema hivi, msipompatia msaada huyu dada akiwa na mtoto wake hapa, sahauni kabisa kuhusu mimi. Rauhia alikuwa anaendelea tu kugongelezea msumari mwingine katika kauli yake na huku alikuwa anasimamia msimamo wake vizuri kabisa. Na usitutishe bwana, kama unakwenda hebu kwenda tu, sisi hatuwezi kusaidia mbwa kama huyu. Bichande naye sasa alisimama katika upande wake na huku alikuwa anasisitiza kwamba msimamo wake ulikuwa ni ule ule, hakutaka kabisa kumsamehe Mnashange. Sina cha kufanya. Mama nakuheshimu sana na mke wangu pia nawaheshimu sana. Leo ndio siku pekee ambayo nahisi nitakuwa nimefanya kosa kubwa katika maisha yangu. Na hii najua ndio itakuwa ni kama doa la ndoa yangu. Lakini sawa Rauhia, kama umeamua kwenda basi wewe nenda tu. Na mimi nimekumbuka mengi sana kuhusu mama yangu, mengi mno. Alizungumza vile Fadhili na huku alikuwa anarudi kwa mama yake na Rauhia akarudi upande wa Mnashange. Sehemu ile ilikuwa kimya tu kwa muda. Hakuna ambaye alikuwa anazungumza isipokuwa vilio vya kwikwi ambavyo hivi vilikuwa vinatoka katika mdomo wa Mnashange ambaye yeye hakuamini kabisa kama mwanamke ambaye alikuwa anaishi na Fadhili eti amejitoa kafara kusudi aweze kumtetea. Alimwangalia mara ya kwanza moyoni mwake. Alihisi jinsi gani mwanamke yule alivyokuwa na upendo. Alimtazama Bichande ambaye huyu alikuwa amemkumbatia tu mtoto wake Fadhili ambaye alikuwa analia na kisha alizungumza. Yote waliofanya ni maamuzi sahihi kabisa. Lakini kuna muda mwanamke naye ni muhimu pia. Kauli hii ilikwenda kufukua makaburi ya matusi ambayo yalikuwa katika mdomo wa Bichande ambaye huyu alikuwa na hasira mno bado. Akaanza kuzungumza pale pale Bichande. We mbwa, nguruwe, kafiri uliyemshinda hadi mjusi. Shetani sijui jini, kama huna kazi ondoka hapa, sio unatupigisha makelele tu hapa. Ondoka. Tuondoke. Sandi twende, Sandi twende, vitu vyetu tutafuata siku nyingine. Alizungumza vile Rauhia ambaye alikuwa anamuita Sandi. Muda mfupi mbele Sandi alikuwa mahali pale na kisha walianza safari ya kwenda nyumbani kwao ambako huko walikuwa wanaishi mwanzo. Ndugu msikilizaji, hebu tuende mbele turudi nyuma. Hapo nahisi nani yuko sahihi? Mama yuko sahihi kwa kulipiza ubaya kwa Mnashange, kwa sababu sote ni mashahidi kwa Mnashange jinsi gani alivyokuwa jeuri. Alidiriki kumwingiza mwanaume wake pia ndani, na hata alipofumaniwa pia alimchoma kisu bwana Fadhili. Nani ni mbaya? Mbaya ni mama yake ambaye alikataa kabisa kumsaidia Mnashange. Mbaya ni Fadhili ambaye aliungana na mama yake. Mbaya na mke wa Fadhili Rauhia ambaye aliamua kuungana na Mnashange bila kumsikiliza mume wake. Ama mbaya ni nani? Temi akiwa kitandani bado alikuwa anamsubiria Jafet. Ghafla simu yake ilianza kuita.
Alitazama na kisha kugundua kwamba aliyekuwa anapiga muda ule hakuwa mwingine bali alikuwa ni Jafet. Aliamua kupokea simu ile kisha alibana sauti yake vyema kabisa ili kusudi kumdekia mpenzi wake. Hello baby, vipi mbona hauji na chips na njaa mwenzako baby? Jafet amepatwa na ajali, yupo hospitali ya Ligula. Ilisikika sauti ya kike kutoka kwenye simu ile, na aliyekuwa anazungumza hakuwa mwingine bali alikuwa ni Mariam. Alihisi kuchanganyikiwa ghafla pale pale Temi. Alianza kuuliza mara mbili mbili na kwa alikuwa anahitaji kupewa ufafanuzi wa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Aliangalia simu vizuri ili kusudi kuhakikisha kama kweli namba ambayo alikuwa anazungumza nayo ilikuwa ni ya Jafet ama alikuwa amekosea tu. Aligundua kwamba ni kweli kabisa alikuwa ni Jafet. Hofu ilimtanda, alianza kutetemeka Temi. Ilikuwaje? Ilikuwaje sasa? Alikuwa anauliza vile Temi. Sijajua, lakini kama unaweza njoo utanikuta, hakikisha unanipigia simu ukishafika hapa hospitali. Alizungumza vile Mariam. Sawa dada, nakuja hapo sasa hivi tu. Alizungumza vile Mariam na kisha alikata simu. Alifunga safari ya kwenda Ligula haraka haraka na huko alikuwa na hema. Alijikuta alikuwa anaondoka na dela tu bila hata kuvaa nguo ya ndani, na kisha huyu alienda zake mpaka hospitali. Mara baada ya kufika alimpigia simu Mariamu na kisha alikwenda mpaka getini. Aliwaelekeza walinzi ambao walimzuia kidogo na kisha kuingia ndani. Imekuwaje sasa mpaka ikawa hivi? Aliuliza vile Temi. Alikuwa anataka kuvuka barabara, ajali kampata pale pale. Labda tumsubirie dokta atatupatia maelezo zaidi kuhusu hali. Mariamu alizungumza vile na huku alikuwa anaangalia mlango wa daktari ambao huu ulikuwa umefunguliwa na daktari alitoka nje pale pale. Jafeti, Jafeti, alikuwa anaita vile mara mbili mbili daktari na huku alikuwa ameshika majibu ya x-ray. Mariamu aliitika na kisha kuingia ndani moja kwa moja. Majibu yanaonyesha kwamba amevunjika mkono mara tatu pamoja na mguu mara mbili. Tuna option mbili hapa. Moja kati ya hizo ni kukata mguu. Taarifa ambayo iliendelea tu kusambaa kwa haraka kama vile ambavyo moto unasambaa katika majani makavu. Kila shoga yake na Temi alikuwa amejua jambo ambalo lilikuwa limempata Jafet. Hata Mariamu naye sasa alihakikisha anawapatia watu wengine taarifa ile. Kwao hakuna ambaye alishindwa kutokwa na machozi. Walimwona Jafet vile ambavyo alikuwa anakwenda kukosa viungo vyake viwili muhimu vya mwili wake, jambo ambalo litamuondoa katika uhendisamu wake aliokuwa nao hadi katika muonekano wa ulemavu tena wa viungo viwili. Kichwa cha Temi kilikuwa na maswali mengi yaliyoambatana na mawazo ambayo hayakupatiwa kabisa ufumbuzi wake kwa muda ule. Aliwaza maisha ambayo atakuwa wanaishi mara baada ya kutoka pale hospitali, lakini pia alikuwa anawaza maisha ambayo wataishi pale hospitali. Alitoka chumbani kwa daktari akiwa amenyong'onyea kweli kweli Temi na kukaa sehemu ambayo Mariamu alikuwa amekaa pia. Kunyong'onyea kwake kulimfanya Mariamu atambue ni jambo gani ambalo lilikuwa linaendelea ndani, ili kusudi apate kuelewa kila kitu. Aliamua kumuuliza dokta, akasemaje? Swali hilo lilikwenda kufunua kilio cha kwikwi katika mdomo wa Temi ambaye huyu alikuwa anatetemeka na kigugumizi kilimpata muda ule ule. Daktari anasema kwamba kuna option mbili, na moja kati ya hiyo ambayo inaonekana kwamba ina nguvu zaidi na kumkata mguu pamoja na mkono. Alizungumza vile Temi na huku alikuwa anajaribu kufuta machozi ambayo yaligoma kabisa kukauka kwenye macho yake. Jamani Mungu, mtihani gani huu unatupatia? Alizungumza vile Temi na huku mikono yake ilikuwa kichwani tu. Alitafuta neno jingine katika mdomo wake lakini alikosa kabisa. Akajikuta akiwa anadondosha chozi na huku hasira zote zilikuwa zinampanda. Alitamani amuone Mungu kusudi amuombe angalau msamaha kwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini bado alishindwa kabisa. Katika moyo wake Mariamu alianza kukumbuka maneno ya Jafeti ambayo alikuwa anatumia kumkejeli Feti. Siwezi kutembea na kilema mimi, sijui nani. Siatafute vile wenzake, sikuwa nampenda mimi kwanza, nilikuwa nataka nipite na yetu. Kauli kama hizi zilikuwa zinampatia ujasiri hata chozi lake ambalo hili lilikuwa linadondoka lilikauka pale pale. Hakuwa tena sababu za kuendelea kudondosha machozi kwa mtu ambaye mdomo wake haukuwa na akiba ya maneno, mtu ambaye alikwisha kujiaminisha kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, hana dhambi yoyote na hata akose vipi hawezi kuhukumiwa. Lakini leo kiko wapi? Alikuwa anamcheka Feti na kumkejeli kwa mabaya kwamba ni kilema, na sasa alikuwa anakwenda huko huko pia kwenye ukilema. Alimwangalia Temi ambaye huyu alikuwa analia tu kwa machungu na kwa muda wote alikuwa anaruhusu machozi yake yaendelee kudondoka chini, na kisha alizungumza. Samahani, nahisi kama nina usingizi, naomba nikuache nikalale, kesho nina kipindi asubuhi.
Alizungumza vile Mariamu na alikuwa anainuka kutoka sehemu ambayo alikuwa amekaa. Jamani, mimi sasa nitabaki na nani? He? Kwa hivyo ulitegemea kwamba mimi ndio nitabaki hapa ama? Mbona unanifanya mpaka nataka kucheka kwenye mambo serious kama haya jamani? Nilikuwa nimekupatia taarifa tu uje hapa kusudi muangalie mume wako, sijui mpenzi wako. Baada ya hapo mimi naenda zangu nyumbani dada. Alijibu vile Mariamu kwa sauti ambayo ilikuwa nusu ukali nusu upole, mithili ya maji ya uvuguvugu hivi. Mariamu alikuwa ni mjanja. Hakutaka kabisa kumaliza maneno kwa kutambua kwamba hujafa hujaumbika. Alizungumza vile kusudi kulinda heshima yake juu ya uumbaji wa Mungu tu. Lakini kiukweli Mariamu alikuwa na hasira sana na Jafeti, na aliona kwamba adhabu ile ambayo alikuwa amempatia Mungu alikuwa amempatia wakati sahihi kabisa. Alimtazama Temi ambaye huyu alikuwa anamuomba abakie, lakini kwa muda ule alikuwa na kisasi cha maumivu kwenye moyo wake Mariamu. Kwa hivyo hakuhitaji kabisa kuendelea kubakia mahali pale. Yana kusema kwamba mimi nibaki hapa hapa, nitakuwa na kuongopea tu dada. Na tena na kuongopea kabisa hapa nilipo nina njaa. Nilikuwa natoka kutafuta chakula nikakutana na Jafeti. Nikamwomba pesa kwa sababu ya kwangu nilikuwa nimeibiwa, lakini akaninyima, akasema kwamba alikuwa na 20,000 tu. Kati ya hiyo 10,000 ametumia na 10 nyingine iliyobakia anatumia kesho. Sasa nini nikae hapa nikifa na njaa je? Si bora mimi nikale kwanza ili kusudi kesho nirudi hapa nipate kumuuguza vizuri mgonjwa. Ama nakosia mpendwa. Maneno hayo yalikuwa ni kama panya buku hivi. Alikuwa anang'ata na kupuliza kwa muda ule ule. Kuna muda alimpatia maumivu Temi na kuna muda mwingine ni kweli alikuwa anampoza, maana ilikuwa ni ngumu sana kubakia mahali pale ili hali alikuwa na njaa. Endapo njaa ikimzidia nani sasa angemuuguza mgonjwa? Ni vyema sasa kale kwanza, na sasa leo na bora ungane na kauli yake kwa upole kabisa akazungumza. Sawa basi, kesho naomba usisahau kuja na umwambie meneja kazini anisaidie pesa matibabu, maana tulishatumia zote ziliisha. Kauli hii ilimshangaza kweli kweli Mariam, lakini kwa kuwa hakutaka kabisa kukaa mahali pale, aliamua kuondoka moja kwa moja bila hata kujibu. Alifika nje na kisha kuanza kutembea kwa miguu usiku ule. Kwa kuwa barabara ilikuwa na taa, alijikuta akiwa anafika mnarani na kisha huyu aliingia zake Zambia Road na mwisho aliiona Chikongora ikiwa mbele yake, na muda mfupi mbele sasa alifanikiwa kufika nyumbani kwake, na huko swali moja lilikuwa linaendelea kulanda kwenye kichwa chake. Ina maana kwamba mara baada ya kuacha kazi walikuwa wanatumia pesa zao au? Alikuwa anajiuliza vile na kujipumzisha. Kulikuwa kumepambazuka asubuhi kama kawaida, miale ya jua haikuacha kuangaza dunia. Ilijichomoza katika mawingu upande wa mashariki mwa mji wa Mtwara. Kila ambaye alikuwa ameamka aliona baraka njema kabisa ya siku mpya ikiwa mbele yake. Wazazi wa Yusufu wakiwa kitandani wanaendelea tu kuzungumza. Hakuna ambaye alikuwa na wasiwasi wa kuondoka kwa mtoto wa Yusufu. Kwao walikuwa wanaona kama walikuwa wamefanya maamuzi sahihi kabisa kwa kumfukuza kusudi aende akajifunze sasa na ulimwengu huko mbeleni. Sasa mke wangu, saa 4 hivi nitawahi kwenda benki kufunga kila kitu, alizungumza vile babake na Yusufu. Kwa nini usiende sasa hivi? Je, ukikuta yeye ameshawahi kufanya mambo yake utafanyaje? Mama Yusufu alimuuliza vile mumewe. Baba Yusufu alikuwa anahitaji kwenda benki kusudi kuweza kuzuia mfumo wa pesa usiweze kutoka kwake. Alikuwa anajua kabisa wazi kwamba mtoto wake Yusufu alikuwa anajua mambo yake yote ya benki, na vile ambavyo alimfukuza pale nyumbani ingekuwa ni rahisi kwake kwenda benki na kukomba pesa zote. Lakini mke wake alitoa wazo ambalo lilikuwa ni sahihi kabisa kwa upande wake. Wazo lilikuwa linamtaka kwenda benki muda ule na kuzuia pesa zote zisiweze kutoka kwa muda ule. Umezungumza vizuri kabisa mke wangu, ndio maana nakupenda mimi siku zote, alizungumza vile baba Yusufu, na huku alikuwa na tabasamu, na kisha alimpiga busu kwenye paji la uso mke wake. Aliinuka na kisha kwenda kuoga. Alipomaliza akarudi tena chumbani ambapo alijiandaa. Mara baada ya kuona yuko sawa, alichukua makabrasha yake ya benki na kisha huyu alitoka mahali pale na kumwacha mama Yusufu ambaye huyu kwake bado baridi lilikuwa katika mwili wake tu. Mawazo hayo yalikuwa ni kama utabiri wa hali ya hewa tu, kwa sababu ni kweli Yusufu alikuwa na mawazo ya kwenda benki na kukomba pesa zote. Kwa sababu alikuwa na kadi za benki, basi aliwahi kwenda benki iliyopo maeneo ya Bima, alikuta bado ilikuwa haijafunguliwa. Na sasa alianza kusimama kwa pembeni kidogo kusudi apate kusubiria hadi pale ambapo itafunguliwa. Akiwa na msongo wa mawazo nini akifanye, alijinamia tu chini na huku alikuwa anakumbuka maneno ya baba yake na mama yake ambayo haya yalikuwa bado kichwani mwake tu Bwana Yusufu.
Tafuta wazazi wa kuwaita baba na mama, sisi hatujawahi kuzaa mtoto kama wewe. Alikumbuka vizuri kabisa kauli hiyo ya mamake Bwana Yusufu ambayo ndio ilikuwa inarandaranda muda mwingi katika ubongo wake. Alikumbuka jinsi ambavyo aliomba msamaha lakini hakupewa kabisa. Akajikuta alikuwa anadondosha machozi muda wote. Masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele kidogo na sasa mjini ulikuwa umechangamka. Muda mfupi mbele mlango wa benki ulionekana kufunguliwa. Yeye pamoja na wateja wengine ambao hao walikuwa wanasubiria kwa pembeni, kila mmoja alijiweka tayari kusudi aweze kuingia ndani na kutoa pesa. Hakufahamu kabisa kama baba yake alikuwa naye yupo njiani kwa benki, ili kusudi aweze kufunga kabisa mfumo wa pesa usiweze kutoa kwa namba yoyote ile. Kwa kuwa kulikuwa na watu wengi, akajikuta akiwa anapanga foleni Bwana Yusufu, lakini akastukia akiwa anashikwa bega. Aliyekuwa anamshika bega sio mwingine bali alikuwa ni baba yake. Macho yake hayakuamini kabisa kama alikuwa anamuona baba yake mahali pale. Alijawa na uoga kweli kweli, lakini pia alianza kutetemeka hivi. Bwana Yusufu, unafanya kitu gani hapa? Aliuliza vile babake na Yusufu. Bahati. Bahati. Ilikuwa ni sauti ya Mama Mo ambaye huyu alikuwa anagonga mlango wa Bahati. Mara baada ya kugonga kwa muda mrefu aliamua sasa kuita moja kwa moja. Kimya kilikuwa mbele yake tu. Hata alipogonga kwa mara nyingine tena hakupata kabisa kujibiwa. Kwani kaondoka hivi au mbona bila taarifa? Alikuwa anajiuliza mwenyewe tu Mama Mo, hata kupata majibu hakupata. Aliangalia saa yake ya mkononi, ilikuwa ni saa 3 tayari. Aliamua sasa kuondoka mahali pale, lakini mbele yake alikutana na Bahati ambaye huyu alikuwa ameshika mfuko uliokuwa na maandazi ndani. Vipi Mama Mo, mbona majumbani mwa watu asubuhi yote hii? Aliuliza pale Bahati. Samahani, nilikuwa naomba niazime simu yako, yani nimeamka tu najikuta nimekopeshwa na hawa watu wa mitandao hapa, nina hasira, sijui hata mitandao yao huwa wanawekaje ushenzi mtupu. Alizungumza pale kwa jaziba kweli kweli, akionyesha kuchukizwa na kitendo cha watu wa mtandao, hasa mtandao ambao walikuwa wanatumia kumkopesha salio bila hata makubaliano. Sasa si utumie tu hilo salio ambalo umekopeshwa ama? Alizungumza pale Bahati na huku alikuwa anatoa simu yake. Bora hata wangenikopesha kisha likawepo kuliko upumbavu alionifanyia hapa. Yaani unanikopesha alafu unachukua salio lenyewe bila hata kulitumia. Ngoja kwanza nizungumze na huyu mwanaume, mara baada ya hapo tutaelewana vizuri. Naenda huko huko ofisini kwao. Alizungumza vile huyu jirani wa Bahati ambaye ni Mama Mo, na huko alikuwa anapokea simu ambayo hii alikuwa anapewa na Bahati. Alisogea pembeni kidogo na huko alikuwa anaingiza namba za mtu ambaye huyu alikuwa anajitahidi kumpigia, na Bahati aliingia ndani na kujiandaa na mlo wa mchana. Usimalize sale lolote basi, nataka kuzungumza na mke wangu. Alizungumza vile Bahati ambaye huyu alikuwa anamalizikia kuingia ndani. Hebu usinichoshe na wewe bwana, mke utakuwa naye wewe bwana. Ngoja huyo mbwa sasa nimalizane naye vizuri. Alizungumza vile Mama Mo. Huyo ndio Mama Mo bwana, mwanamke ambaye alikuwa na mdomo wa wastani hivi. Pindi alipoamua kuzungumza alikuwa anazungumza, na pindi alipokuwa anakaa kimya usingeweza kabisa kutambua kama mwanamke yule alikuwa anazungumza kwa sana mithili ya shiriku. Leo hii alikuwa amepanga kumpigia simu Baba Mo, mwanaume ambaye alikuwa amezaa naye halafu akaachana. Lakini tangu ameachana hakuonyesha matunzo yoyote kwa mtoto, jambo ambalo lilikuwa linamkera, na sasa aliamua kumtolea uvivu asubuhi asubuhi. Halo, alianzisha vile Mama Mo mazungumzo. Unasemaje wewe mwanamke asubuhi asubuhi yote hii? Baba Mo sasa naye alijibu kwa kejeli mara baada ya kugundua aliyekuwa anazungumza naye alikuwa ni mzazi mwenzake. Hiyo sasa ilimkera kidogo Mama Mo na kumfanya hata asilaze damu. Pale pale sasa akajikuta akiwa na hasira na kisha alizungumza. Yaani wewe unakaa huko na malaya zako na kesha batu muda wote, lakini kuhusu matunzo ya mtoto wako huna muda, si ndio? Haulizi hata anaendelea vipi ama kutoa pesa ya unga na uji unashindwa kabisa. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? He he he. Naomba tuheshimiane Mama Mo. Wewe ulisema kwamba unaweza matunzo mwenyewe? Wewe si uliniambia kwamba mtoto anaweza kumtunza wewe mwenyewe, mimi niachane kabisa na maisha yako, si ndio wewe? Nishakwambia kwamba niachie mtoto mara kadhaa, lakini ulikuwa unakata kata kata. Hata kama angekuwa ni nani asingeweza kabisa kufanya kama hilo ambalo ulikuwa unahitaji kufanya. Yaani mtoto na miaka 2 alafu unasema kwamba nikuachie mtoto, hivi kweli una akili wewe? Jana tumelala njaa, mtoto ajala, alafu nakupigia simu upokei. Leo umeona namba ngeni ndio unajifanya kwamba unapokea, si ndio manake? Bwana, naomba usinipige makelele hapa. Hebu tafuta wa kumlalamikia, kama huwezi kulea mtoto mlete kwangu. Mwisho, mambo ya mimi natembea na malaya sijui na kesha ba, hayo achana nayo, ni yangu binafsi. Wewe anakuhusu kitu gani sasa?
Kwa sasa pesa ya unga unatuma ama utume? Situme pesa yoyote. Na usinipigie simu, labda mtoto awe naumwa. Umeshindwa kumlea, niletee. Alizungumza vile baba Mo na kisha kukata simu pale pale. Hayo ndio walikuwa na maisha yao siku zote. Hawakuacha kurumbana kuhusu matunzo ya mtoto ambaye ni Mo, ambaye huyu alikuwa na umri wa miaka 2 tu sasa hivi. Mo alikosa matunzo ya baba yake, na hata alipokuwa anaomba pesa na baba yake pia hakufanikiwa kabisa kutoa zaidi ya matusi ambayo haya alikuwa anapewa tu mama yake. Laiti kama Mo angekuwa ni mkubwa na vile vitendo angekuwa na viona vya baba yake ama kuvisikia, basi angegeuka kuwa adui mkubwa kweli kweli wa baba yake. Lakini ndio kwanza alikuwa na umri wa miaka 2 tu. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi hii inaitwa Doa la Ndoa na mimi naitwa Felix.